Tokea hivi lilivyotokea. Sulle ni rafiki yangu. Mimi makazi yangu ni Haydom. Mimi naishi Haydom. Na huko ndiko nakochunga kanisa. Lakini mnajua mambo yetu mengi yanatokea Arusha, yanatokea Dodoma. Sulle pale Babati ndiye mtu wangu. Ndiye mtu nayemweza. Askofu hapa anasema ninyi nawaweza. Basi mtu ambaye mimi namweza sana pale Babati ni rafiki yangu Sulle. Mzigo wangu uwe umetumwa kutoka Dar es Salaam, uwe umetumwa wapi, au mimi nataka nipite pale kwa sababu ndio njia yangu ya kwenda Dodoma, ya kwenda Arusha, lazima nimpigie Sulle. Bwana uko wapi? Uje. Njoo. Hata kama hatuna mambo mengi, si rafiki. Tunakaa, tunaenda kunywa chai, tupate kula nyama, tufanye nini, ili mradi tuongee, tufurahi. Naenda nyumbani kwake, hata kanisani kwao pale, mimi washirika wa Sulle wananifahamu. Sasa jambo hili lilipotokea, mimi sikuamini. Na nilichukia pia, nilichukia. Kwa nini huyu mama afe? Mama yule ni mdogo jamani, si ndio? Ni kama anavyoonekana pale, yuko hivyo hivyo. Na ni mhubiri mzuri na mtumishi wa Mungu. Sasa tunajizuiaga kumuuliza Mungu maswali haya. Haya ni ya kwetu, tuulizane wenyewe. Haulizwagi Mungu hayo maswali. Lakini mimi niliumia sana sana.